Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Tuombe Mungu aendelee kutulinda na aendelee kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Tunasoma Mwanzo 14 mstari wa 13 hadi 16. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda kumwarifu yule Mwebrania Abrahamu, ambaye alikuwa anaishi karibu na mialoni ya Mwamori Mamre. Mamre alikuwa ndugu yake Eshkoli na Aneri. Wote walikuwa wamefanya agano na Abrahamu. Abrahamu alipopata habari kwamba mpwa wake amechukuliwa mateka, akatoka na watu wake stadi 318 waliozaliwa katika nyumba yake, akawafuatia adui mpaka Dani. Huko akaligawa jeshi lake katika makundi. Usiku akawashambulia adui zake, akawashinda na kuwafukuza hadi Hoba, kaskazini mwa Damasko. Basi Abrahamu akaikomboa mali yote iliyotekwa na adui na kumkomboa Loti mpwa wake, mali yake pamoja na wanawake na watu wengine. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kukomboa wanafamilia wetu waliotekwa. Unaposikia mtu ametekwa, mtu ambaye ametekwa hajiwezi, hawezi jitetea, hawezi jisaidia katika maisha, kwa sababu waliomteka wamemfunga, pengine ni akili, mawazo, ama wamemfungia mahali hawezi toka. Anahitaji mimi na wewe tuende hapa na tumtoe, tuende hapa na tumfungue, tuende hapa na tumfanyie kitu awe vizuri. Watu wameteka mali zetu, wameteka akili za watoto wetu na ndugu na dada zetu. Wengine wametekwa na kufungiwa kwa pombe, kufungiwa kwa maisha mabaya, kufungiwa wametekwa katika maisha ya hasara. Kila wakati ni kutengeneza hasara, kila wakati chochote ambacho anafanya akiwaletei faida, wako tu, wako tu, wako tu, wametekwa. Na tukikaa tuache wenzetu ambao wametekwa bila kuwashughulikia, haitakuwa vizuri. Abrahamu alipoambiwa habari kwamba mpwa wako ametekwa, alichukua hatua. Kwanza naomba Mungu tupate watu wazuri wa kutuambia, jamani, mwana Padre Pio, huyu mtoto wako hayuko vizuri, huyu mume wako hayuko vizuri, huyu shangazi yako, binamu yako hayuko vizuri, anahitaji kukombolewa, anahitaji kufunguliwa, ametekwa. Haya mambo ambayo anafanya sio kupenda kwake, ni mtu ambaye ametekwa, ni mtu ambaye amefungiwa mahali. Inafaa uchukue hatua, inafaa ufanye jambo ili huyu aliyetekwa awe huru. Tumsifu Yesu Kristo, awe huru. Abrahamu alifanya hivyo, akaunda jeshi lake, wakaenda. Jeshi langu, jeshi lako ni hiki kikundi chetu cha wana Padre Pio. Na wakaenda kushambulia usiku. Kushambulia usiku na yale maombi ambayo tunaamuka usiku na kusali. Wakaenda kushambulia usiku na uponyaji ukaonekana, ushindi ukaonekana. Na kweli Abrahamu akaikomboa mali yote iliyotekwa na adui. Kuna mali yako imetekwa na adui, tunaikomboa siku ya leo. Biashara yako imetekwa na adui, tunaikomboa. Kazi yako, usingizi wako, afya yako, maendeleo yako imetekwa, tunaikomboa. Na kumkomboa Loti mpwa wake, tunakomboa wanafamilia wetu, jamii yetu, mume wako, watoto wako, mashemeji zako, Wazazi wako, watu ambao wametekwa, tunawakomboa pamoja na mali zao, pamoja na wanawake zao, pamoja na watu wengine, hata watu wengine. Naomba haya maombi ya kukomboa waliotekwa ikatembee na kufungua watu. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda kuwabariki. Kwa hivyo pambana watu, angalia kwa jamii yako, angalia kwenye ukoo wako, watu ambao wametekwa waweze kukombolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia fire, naachilia nguvu za Mungu, naachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu anapoenda kutumia maombi ya leo kukomboa wanafamilia wetu. Angalia katika familia yako, watu wangapi wametekwa nyara, watu ambao wanaishi katika maisha ya mateka, hawako huru, wamefungwa akili, wamefungwa mawazo, wamefungwa maamuzi, wamefungwa hata kimaendeleo, hawawezi fanya chochote. Tunaachilia fire, tunatuma Roho Mtakatifu akawakomboe. Wamefungiwa katika nguvu za giza, wamefungiwa katika vitu za kimapepo, wamefungiwa katika vitu za kishetani, wamefungiwa katika vitu za kishetani na zinawatesa na kuwasumbua katika maisha. Zinafunga familia zao, zimefunga watoto wao, hawana cha kujiendeleza nacho hata kidogo. Maisha ya watoto wa Mungu imefungwa. Maisha ya watoto wa Mungu imefungwa. Wamefungiwa katika magonjwa, wametekwa hata kwenye ulevi, wametekwa kwenye ushirikina, kwenye nguvu za giza, kwenye vitu za kuabudu mashetani. Tunaenda kuwakomboa, tunawakomboa wao wenyewe na tunawakomboa pia na mali zao. Mali zao ambazo zimetekwa wanaziachilia. Maisha yao ambayo imetekwa wanaiachilia. Afya zao ambazo zimetekwa wanaziachilia. Maendeleo yao ambayo imetekwa, miradi zao, walianzisha miradi ya paka ikakwama, tunaikomboa katika jina takatifu la Kristo. Haitabaki mateka tena. Tunakomboa hata elimu ya watoto wetu. Watoto hawashiki kitu shuleni, hawaelewi masomo, tunakomboa akili zao. Hakuna cha watu kuchezea watoto wetu. Hakuna cha watu kuchezea biashara zetu. Hakuna cha watu kuchezea miradi zetu. Projects ambazo tunaanzisha kila wakati, watu wanazifunga. Huduma ambazo tunafanya, watu wanaziteka nyara. Wanafanya maisha yetu inakuwa magumu. Wanafanya watu wanaishi maisha magumu, ila hali Mungu aliweka baraka nyingi katika mikono zetu. Tunakataa mambo zao zote, tunaharibu ratiba zao zote, ratiba yote ya kishetani ambayo inatembea juu yetu tunaicancel in the mighty name of Jesus. Ratiba yote ya kishetani ambayo inatembea juu ya maisha yetu tunaifuta katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ukatembee. Mungu katende miujiza zako kwa watoto wako. Mungu kawatoe kwenye mateka. Mikono za kufungiwa tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Roho Mtakatifu endelea kunena na endelea kutenda. Roho Mtakatifu endelea kutetea. Roho Mtakatifu endelea kufungua njia. Roho Mtakatifu endelea kutangaza ushindi juu ya watoto wako. Wasikwame, wasitesewe mahali popote na wasifanyiwe chochote kibaya. Watoto wako wanakutumainia. Tunapokomboa na familia wetu, Mungu kawaregeshea afya. Kawaregeshea afya mwili na roho. Kawape ushindi na ulinzi mkubwa juu ya maisha yao. Msikwame, msiteswe na msifanyiwe chochote kibaya. Ninawamwagia damu takatifu Yesu Kristo. Nawawekea damu ya ulinzi.
Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwamba anafikisha majina yetu kwa altari na tuna yake Mwenyezi Mungu, na tunajazwa nguvu ili tunapoenda kukomboa ndugu na dada zetu waliotekwa, tuwatoe huko kweli. Kule wamefungwa akili, tuwatoe huko kweli. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pokeeni ulinzi na baraka nyingi kutoka kwa Kristo. Pokeeni na ulinzi wa damu takatifu ya Yesu Kristo iwe juu ya maisha yenu. Nashukuru Mungu tu kwa kila jambo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli kama mtu ametekwa, kumtoa huko inahitaji bidii na ni vita, ni kutakuwa na kupambana. Kwa hivyo maombi ya leo ni kupambana ili tukomboe watu wetu, tukomboe watoto wetu, tukomboe ndoa zao, tukomboe kazi zao, masomo yao, baba, mama, tukomboe vitu. Ni vita. Kwa hivyo tutakuwa na mapambano, tupambane na Mungu atujalie ushindi. Sio mchezo, kwa sababu waliomteka hawezi muachilie tu hivi hivi rahisi, watasumbuana kidogo. Kwa hivyo tumtumainie Mungu, tusali zaidi, na najua Mungu anaenda kutenda. Najua kupitia kwa maombi ya leo watu wengi wanaenda kufunguliwa na wanaenda kuwa huru na kuwa huru kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Mbarikiwe.